Huyu naye, huyu naye, huyu naye, huyu naye kacha majonzi makubwa kwa familia. Kisa ni ndumba, amefanywa msukula, amefanywa awe hivi, kisa ni ndumba. Huyu naye, huyu naye, huyu naye, huyu naye kacha majonzi makubwa kwa familia. Kisa ni ndumba, amefanywa msukula, amefanywa awe hivi.
Mwenyewe. I say.
Mwenyekiti, mimi mtu nikuomba unipe nikate mkaa. Umeleta mazao kwenye kijiji. Eh?
Hapana, usianze kulaumu. Sikujua kwamba haya yatatokea. Naona hii tatizo ishakuwa kubwa hili. Kwa mimi kama mimi siwezi kulimaliza. Naona inabidi niwapigie pale kituoni ili askari waje tuone tunafanyaje.
Huyu naye, huyu naye, huyu naye, huyu naye kacha majonzi makubwa kwa familia. Kisa ni ndumba, amefanywa msukula, amefanywa awe
Uliyenileta duniani, Mungu mwana mkombozi wangu, Roho Mtakatifu mfariji, mwenye vipaji vyote, umenijalia uhai wa kutosha. Nitakushukuru Mungu wangu.
Mama, mama, nimekutana na Sholo wa kijiji kule, kaniambia kajinyonga kule.
Kali hangi?
Kule porini.
Bebe.
Eh.
Wimungejaga lukayotulaga ochaga gete.
Eh.
Ye. Bebe, nani mwana ono kakulya bukali? Gete. Yawita kaya. Tolaga wita, ili kumama toka mwako. Kang'wile wiza hakaya nale najo kutukio, sawa? Kwa hiyo kama mwana one. Eh. Unzengo gwene gwakwitaga matukio golemaga lulu. Wohali otama.
Chapombe, Chapombe, yani we umepewa laana na nani wewe?
Mwanamke ananifanyia dharau kabisa.
Chapombe, Chapombe.
Yaani anajizimisha alafu ananikimbia, mimi nafuata maji nimwagie hapo. Hapo ananikimbia mimi. Yaani leo akirudi namuua. Ngoja niongeze pombe nyingine.
Chapombe, Chapombe, yani we umepewa laana na nani wewe? Chapombe, Chapombe, hata aibu hauoni mwenyewe. Kila siku ukirudi umelewa, usiku na mchana, yani unachelewa. Umepewa laana na nani wewe? Chapombe, Chapombe, hata aibu hauoni mwenyewe. Kila siku ukirudi umelewa, usiku na mchana, yani unachelewa, unachelewa kurudi nyumbani, umeshindikana.
Yaani huyu mwanamke akirudi hapa atanitambua leo. Atanitambua. Ngoja nikamtafute. Nikamtafute kwa mara nyingine tena nikamtafute. Yaani anajizimisha mimi hapa ananikimbia. Yaani atanitambua. Kama atakuwa amekimbilia kwao napiga familia yote.
Umepewa laana na nani wewe? Chapombe, Chapombe, hata aibu hauoni mwenyewe. Kila siku ukirudi umelewa, usiku na mchana, yani unachelewa, unachelewa kurudi nyumbani.
Yaani huyu mama huyu, yaani mtoto wao anaondoka, anajizimisha mimi kwangu, anaondoka. Napiga familia yote nikifika tu. Yaani napiga hivi.
Huyu lazima kafungwe.
Kanyendo.
Eh, ni mkorofi.
Korofi korofi tu yani, ukorofi korofi tu yani.
Angalia sura yenyewe imemdodea.
Nywele sasa.
Aya. Yaani huyu sura imempauka.
Anaonekana kashindikana sana.
Yaani ameshindikana.
Eh, eh. Kwa sababu hebu angalia sura.
Macho. Ai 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 ai. Yaani huyu lazima kanyendo.
Usichukue sheria mkononi, eti kisa mpaka wa shamba.
Hanyendo.
Kwa sababu huyu inaonekana kule mjini ambapo alikuwa anaishi. Anakuwa anajisa Tyson.
Ana gombana gombana, lakini kugombana kwa siku hizi hakuna. Ukigombana
Ni sheria.
Najua kwamba yeye ni wapumbavu. Sikilizeni niwaambie. Msije mkapotea bure. Naombeni mniache.
Usichukue sheria mkononi, eti kisa mpaka wa shamba.
Nyamaza mwanangu, nyamaza. Nyamaza basi. Mama yako naye kaenda jumla, yani wanawake hawa jamani. Nyamaza sasa mwanangu eti. Jamani, mama yako naye kaenda jumla bwana. Nyamaza eti. Nyamaza toto, haya nyamaza. Nakupenda mwanangu. Nyamaza. Nyamaza sasa. Basi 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 basi. Basi. Leo kibarua ninacho leo. Haya nyamaza basi mwanangu, nyamaza. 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 Yeah. Yeah. Ona. Haya, haya. Ona. Ona hiyo. Ona hiyo. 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 Umeiona? Haya nyamaza sasa. Haya. Ungekuwa mkubwa mwanangu hapo ungecheza na game. Nyamaza sasa. Hivi ulikuwa wapi muda wote huo? Mtoto mpaka analia kiasi hiki. Hivi wewe mwanamke una akili kweli? Yaani mwanangu mpaka anahangaika analia kiasi hiki. Mimi ndo nimnyonyeshe?
Nilikuwa kwa mama kule, nilikuwa nimepewa tu taarifa hivi kule kajinyonga mtu.
Nini?
Kajinyonga mtu.
Kajinyonga mtu?
Eh.
Wapi?
Kule porini.
Ni wa kiume, wa kike, ni Kwa hiyo wewe hujafika kwenye tukio?
Sijajua. Eh. Afu mama akaniambia Bukutano ameshakuja huku.
We, Bukutano mimi sijamuona muda wote, niko na mtoto hapa nanyamazisha. Bukutano tena nimemuona saa ngapi? Hajafika huku.
Basi mama wangu eti nyamaza. Basi. Nyamaza eti.
Mama. Mama. Hebu njoo.
Nyamaza.
Shida nini?
Mwanao hapa.
Amekupiga? Wewe mwanangu, si nikwambia huyo mwanaume hafai. Leo hii unakuja unalia. Ukoo mzima wa walevi. Eh? Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Unaona yale wae. Eh? Yaani mimi siwezi. Rudi kwa mme wako huko huko uliyemchagua.
Alafu mama, wewe inaonekana ameumia sana. Alafu sister, wewe si ndio ulisababisha kifo cha baba? Mwisho wa siku tena leo unakuja unaanza kutulilia hapa. Au unataka tena ummalizie na mama tubaki watoto yatima?
Kaka, hayo maneno ni machafu kwa dada yetu. Dada yetu anaonekana ameumizwa. Kwa nini mnamtolea maneno ya hivyo? Jamani, muoneni hata huruma, kaumia.
Unamtetea nini? Unamtetea nini huyu? Eh?
Mama
Aliamua kuolewa na huyo mwanaume, amechagua yeye mwenyewe. Arudi huko huko.
Sawa, lakini huyu ni mtoto wako pia, si hapa ni watoto zako. Isitoshe, inabidi umsamee mama, ni damu yako, labda ameumia kweli. Sio mama anatoka damu.
Ah. Arudi huko.
Amna mama, hapana, Mama, sikia mama, huyu ni ndugu yetu.
Rudi huko huko ulikoolewa. Rudi kwa mme wako.
Wewe unamtetea dogo, alafu ukumbuka wewe huyu ndo chanzo cha wewe kuacha shule. Sasa hivi ungekuwa shule.
Sawa kaka.
Sasa hivi
Kaka, kwa hiyo kumbe wewe unapenda dada yetu ateseke.
Sasa wewe alichokifanya wewe unakiona ni poa.
Lakini si yote alishapita.
Baba yetu hatuna.
Mama msamehe.
Au unataka mmalizie na mama tena
Mama, tunaomba
Mimi nasema hivi, huyu arudi kwake huko.
Mama nisamehe.
Urudi huko.
Aende kwa mme wake huko.
Nikusamee nini?
Si mnaona kaka, mama, si mnaona?
Uliniaibisha hapa mtaani.
Hapana, mtu ameshaomba msamaha, huenda ameshajua kosa lake. Cha kufanya akirudia kosa ndo tunamwadhibu.
Yaani mimi nimekwambia hivi hapa msamaha haupo.
Hapana mama, mtu ameshakiri makosa inabidi umsamehe.
Nimsamehe nini huyu?
Si jamani.
Arudi kwake.
Hamna mama. Sasa akaendelee kupigwa kweli ndugu yetu?
Nalemwela keke chagula yoyo. Mchagulo yo. Onele nacho nakibolage nolo mwikale nontoko wing'oyo. Ikalagi.
Lakini wewe tulikutana njiani ukatuambia kuna mtu kajinyonga, kwani kutuambia ni fulani?
Niliogopa kusema, maana ndugu yake anaweza akazimia pale akadondoka, tukampoteza.
Yaani mwenyekiti, matukio kama haya kwenye kijiji chako kanazidi kuongezeka kila siku.
Ni kweli, ni kweli.
Natakiwa uwe makini mno, vijana wanaisha nguvu ya taifa ya kesho.
Hata hivyo najitahidi.
Unajitahidi makesi hayaishi kila siku unajitahidi. Aise hili huyo ndio itakuwa ndio mama yake. Huyo ndo mama yake. Hebu mwekeni mama, tuliaga kwanza, mwekeni chini. Mwekeni chini kwanza, mtulizeni chini hapo kwanza. Sasa mwenyekiti, taratibu zilivyo, mimi nakukabidhi rasmi.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Sawa, sawa.
Taratibu za mazishi ziendelee, halafu baada ya hapo uje kituoni tufungue kesi, tuanze kufanya upelelezi juu ya hiki kifo kama kimesababishwa na nini.
Sawa sawa. Sawa sawa. Shakuelewa.
Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi kama mwenyekiti wa kijiji, muendelee na taratibu za mazishi.
Sawa sawa.
Muustiri huu mwili wa kijana huyu. Lilikuwa jembe kabisa hili.
Kweli.
Muustiri huu mwili. Halafu kuwa makini na kijiji chako, matukio yanazidi kuongezeka kila kukicha.
Shakuelewa. Shakuelewa.
Tutakuja kufanyia uchunguzi, tutaweka msako mkali hapa.
Shakuelewa, shakuelewa. Usijali. Sasa afande, hebu kidogo njoo kidogo mara moja.
Na tena kuitana pembeni tena huko.
Nasikia afande. Ni kweli ulivyosema hiki kijiji changu kina shida. Hapa kuna mtu tena pale nyumbani nilikuwa na kesi nimemfunga pale. Piga mwenzake amemuumiza vibaya mno.
Yaani tena watu wanapigana na kupigana kwenye kijiji chako na wewe upo. Wanapigania nini?
Sasa yule amempiga kwa ajili ya nani ya pale ardhi pale. Kila jua alikuwa amesogeza mpaka.
Sasa watu mpaka wanapigana kwa ajili ya mipaka, makesi madogo madogo mwenyekiti hayo. Si ya kumaliza tu kwako wewe.
Ni sawa. Lakini sasa yule kijana anaonekana mkorofi.
Hilo ni kijana likorofi umelifungia hapo nyumbani.
Nimelifunga pale, nimemwacha kabisa, amemfunga na kamba pale ndio nikaja huko.
Hilo nakubeba na kutaweka kituoni kutia ndani tu familia yake itakuja kulitoa kituoni huko.
Eti?
Hilo likubeba na kutia kuliweka tu kituoni moja kwa moja, mlete kituoni huyo. Fanya utaratibu afike kituoni.
Sawa sawa.
Sawa eh?
Shakuelewa.
Fanya utaratibu afike kituoni, tumweke ndani, kesi iendelee huko.
Sawa sawa.
Kama na maguvu nianze kapigana na mashamba huko.
Sawa sawa. Nashukuru kwa hilo. Haya.
Vitu vidogo vidogo kama hivyo, kijiji kiwe safi bwana.
Haina shida.
Hii nchi itakuwa inyooke.
Nitafanya hivyo, nitafanya hivyo kabisa.
Daktari, hebu twende bwana.
Cha pombe, cha pombe, yani wewe umepewa laana na nani wewe? Cha pombe, cha pombe, hata aibu huoni mwenyewe.
Esther.
Kila siku ukirudi umelewa, usiku na mchana, yani unachelewa kurudi nyumbani, umeshindikana.
Esther, mke wangu.
Cha pombe umeshindikana, umeshindikana.
Hapa nimelala muda gani kweli?
Cha pombe umeshindikana.
Hivi hapa nimelala wapi kweli hapa? Hivi nimelala hapa kweli? Lakini hapa ni nyumbani kwangu. Na hii damu vipi? Hizi pombe zitanipeleka pabaya lakini jamani. Jana nilipigana mke wangu, nilimpiga mke wangu hapa. Sijui jana, sijui leo. Hii damu ya nini hii? Hivi mimi nina matatizo gani jamani? Sasa hivi mke wangu atakuwa wapi? Yaani mimi ndo najikuta niko katika hali hii kabisa.
Kaka samahani, mi hapa mgeni, kama unavyoona sina pa kulala, sina pa kwenda, nilikuwa naomba unisaidie.
Najiuzauza tu ovyo ovyo yani.